Wapi ambapo unakutana umepungukiwa? Ni wapi upungufu wako ulipo? Zungumza na Mungu mwenye nguvu ambaye aliweza kuahidi ya kwamba katika ulimwengu vijana, wazee, wanaume wataanguka na wengi watazimia, lakini wale wenye kumtumainia Mungu watapewa nguvu mpya. Kuwa na cha kuzungumza na Mungu wako. Nini unataka Mungu wako aweze kukufanyizia? Ni mwenye upendo, na neno lake linasema ya kwamba kabla sisi hatujampenda yeye, alitupenda kwanza. Mungu atubariki sana. Kila mmoja wetu aweze kuongoza ombi kadiri Roho wa Bwana atakavyoongoza kila mmoja wetu. Tuombe Mungu. Katika jina lako Yesu Kristo, mfalme Mungu wa ajabu, asante katika wingi wa neema na upendo wako Mungu. Kwanza mkutano nilikuomba Mungu nijalie neema nikusikie katika neno lako ukiweza kuzungumza na nafsi yangu, nami nimekusikia Mungu. Acha basi neno lako liweze kubarikiwa ndani ya nafsi yangu.
Ni kweli Bwana,
Acha neno lako Bwana na Mungu wangu liweze kunizalia yale matunda yatakayolingana na injili yako.
cha pili ukakubariki Bwana kuchito wako chini yangu, naomba rehema Bwana, unipe nguvu na kuangalia kazi uliyotenda pale Kalvari.
Oh Seigneur Dieu de grâce, nipatie neema, jalie nguvu Bwana, usiniache kupotoka ndani ya neno lako kwenda kwa mkono wa kushoto au kwa mkono wa kuume.
Shika nitendee kwa wema, wengine wanakuja chunga wako Bwana Mungu, unapokuja chunga kanisa wako usiniache, unapotoka wengine Bwana, nami Bwana usinipitie.
Bali Bwana, nipe neema na kibali ya kuweza kudumu ndani ya mipaka ya neno lako. Jalia pia wandugu, jalia pia.